Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina. Hongereni na ibada.
Asante, hongera na wewe pia.
Asante. Nawakaribisha katika meza ya mahojiano kuhusu somo la leo, kuhani aliyotufundisha kuhusu mahema. Amina.
Amina.
Tunamkaribisha mkuhani wa Kristo aweze kuchangia mawili matatu.
Kwa kweli somo la leo limenifundisha mengi.
Amina.
Amina. Mimi nilikuwa sijui kama kuna kitu kinachoitwa mahema.
Amina.
Kupitia somo la Bwana Yesu Kristo mkombozi alivyotufundisha kuhusu mahema, tumeona ya kwamba watu wengi wana mahema ya mauti nyumbani mwao yaliyowekwa na miungu. Ndio maana wanazika kila mwaka. Amina.
Amina.
Yaani unajikuta una hema la mauti nyumbani mwako na wewe hutambui. Pasipo kujua kwamba kuna hema la mauti. Unakuta watu wanaumwa, unakuta mtu unafanya biashara haiendi, unakuta kuna wagonjwa, yaani unashindwa kuelewa kwamba yanatokana na nini.
Amina.
Kumbe kuna mahema ya mauti yamefungwa katika nyumba zetu na sisi hatujui. Pasipo kuona Yesu kama alivyotufundisha leo ya kwamba wakiangalia kwa ndani, wakichunguza kwa ndani kwamba kitu kama hicho ni mpaka kiangalie katika ulimwengu wa roho. Sisi kwa macho ya mwili tusingejua kwamba kuna kitu kama hicho.
Amina.
Kwa hiyo kupitia kwa Yesu Kristo mkombozi ametufundisha kupitia neno alilotufundisha leo, kwa kweli ndani nasikia nimefunguka. Kumbe kuna hema la moto linaweza kukaa katika nyumba yako na wewe wala usilione.
Amina. Kweli.
Kuna hema linaweza kukaa katika mji wako, wewe unaona uko kawaida. Mara unajikuta unapata msiba ghafla. Kumbe kuna hema la moto limeshafungwa katika mji wako. Unakuta mtoto anaumwa ghafla. Kumbe kuna hema la moto limefungwa katika mji wako. Unakuta unafanya biashara haipigi hatua, wala nyumbani kwako hakuna maendeleo. Kumbe tayari kumeshafungwa hema la mauti. Amina.
Amina. Amina.
Sijui karibu na mwingine aendelee. Karibu.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Nashukuru kwa siku hii ya leo katika somo la leo, na nashukuru katika ibada hii ya leo. Imenifundisha mengi katika maisha yangu. Kuna mambo nimejifunza. Mimi nilikuwa najua hema ni hema tu, kama ninapokuta labda mashambani wameweka hema watu wanakaa, unakuta labda askari jeshi wameweka hema sehemu wanakaa, lakini mambo ya kiroho kumbe ni mengi. Mambo ya kiroho leo yamenifundisha kwamba mahema inaweza yakawekwa malangoni mwako yakakuletea umauti, yakakuletea magonjwa, yakakuletea mambo mengi yasiyoeleweka. Yesu Kristo mkombozi ametufunulia leo kwa kupitia kuhani wa Kristo atufundishe swala la mahema. Mahema katika siku ya leo yametufundisha kwamba nyumbani kwako panaweza pakatokea msiba. Msiba huo ukawa sio msiba wa kawaida, bali ikawa ni msiba umesababishwa na miungu, msiba umesababishwa na mizimu, kwamba mizimu ya kale imeshaeka agano kwamba kila baada ya miaka kadhaa mtu fulani anatakiwa akifikisha umri wa miaka fulani aweze kuondoka. Na hiyo naangalia miji mingi ndio kinachotokea. Mfano, kuna jirani yetu hapo kwao kulikuwa kuna kipindi kirefu sana kulikuwa hamna misiba. Ikatokea kijana wao wa mwisho akapata ajali akafariki. Kaka mkubwa alipopewa nafasi ya kuongea akasema, kwa kweli mnamshukuru Mungu sana kwamba kwa miaka mingi hatujaipata msiba kwetu, leo tumeondoka kijana wetu. Swala la kushukuru Mungu, lakini najua hili litakuwa limeishia hapa. Haikuisha siku 40 akafa mwingine kwa ajali hiyo hiyo. Na mida tuliopata muda tuliopatia taarifa za kwanza zimekuja saa 6:30, na taarifa za huyu wa pili zilikuja tena saa 6:30. Naona kwa muda wa siku chache. Naona haikupita tena muda mrefu akatokea na mwingine, ikawa kwao ni mfululizo wa misiba. Lakini hamna mtu aliyeelewa chochote. Kumbe ni Mahema tayari pamewekwa hema pale katika mji wao kwa ajili ya kupeleka watu, na wamekwenda mpaka amebaki mmoja, na walikuwa 10 na amebaki mmoja tu kwa wanaume. Ukija upande wa babu yangu wamebaki watatu na walikuwa wengi. Kumbe mji una mahema waliowekewa. Kwa hiyo siku ya leo nimejifunza kwamba inatakiwa umche Mungu sana na upate mafundisho ya kutosha ya kujua mambo ya imani, kujua hii vitu vilivyojificha katika manyumbani mwako. Kwa hiyo swala la muhimu mimi ninachowaeleza watu wote, mtu yote anayenisikiliza ajitahidi sana amtafute Mungu kwa bidii, wala sio kwa dhihaka ama kwa kuigiza kwamba fulani anaenda kanisani na mimi ngoja niende kanisani. Hiyo hutaweza kufanikisha, hutaweza kufanikiwa kabisa. Natakiwa ujitahidi kumcha Mungu kwa moyo wako wote, ujitoe muhanga. Na mnapokuwa kanisani, mnapofundishwa, kuwa makini na kusikiliza neno na ujitahidi likuingie na uweze kuishi nalo. Pasipo hivyo huwezi kupata kitu, huwezi kulishwa kitu kama hicho kikaweza kukuingia katika maisha yako. Sababu unapoambiwa tu hema, mimi nilivyoshika kipeperushi nikasema mahema. Nilisema mahema ni nini? Sikupata jibu. Lakini baada ya kufundishwa nikajua nini maana mahema. Na mimi imenifundisha kwamba natakiwa nimtafute Mungu kwa bidii zangu zote, niweze kuishi na neno nitakalofundishwa, ili niweze kutatua tatizo la mahema nyumbani mwangu, niweze kutatua tatizo la kutokumcha Mungu manyumbani kwangu. Sababu mahema pia yanakusababisha ushindwe kumcha Mungu. Hayo yapo. Kwa hiyo mtu yoyote kama ana uhai na anapenda maisha mazuri, asiangalie ulimwengu unampeleka vipi, asiangalie nani yuko vipi akaendana naye, angalie nini kinachompasa yeye kumfikia Mwenyezi Mungu. Amina. Naombeni sana hata wenzangu mnaonisikiliza, mcheni Mungu kwa bidii zote. Mnachofundishwa katika kanisani, muishi nacho, mtembee nacho, muweze kukishika na kuweza kuwasisitiza familia, kusisitiza familia yenu iweze kwenda na Mungu. Chochote kinachofundishwa muweze kukishika na kutembea nacho. Asanteni.
Amina.
Amina.
Tumkaribishe mwinjilisti na aweze kuchangia mawili matatu hapo katika meza ya mahojiano.
Asante kwa nafasi hii ulionipa katika meza ya mahojiano ili niweze kuchangia kile kinachoendelea katika mada yetu inayosema mahema. Mahema tunaangalia katika mafundisho ya leo. Mahema ni mauti inayotengenezwa na miungu. Tukiangalia katika mazingira yetu au maisha yetu tunayoishi, tumeona mahema yanavyofanya kazi au yanavyoleta mauti katika mazingira yetu.
Amina.
Ukiangalia familia nyingi zimefunikwa na mahema ya miungu. Mahema ya miungu yametenda kazi kwenye familia nyingi yakaleta uharibifu. Zipo mauti nyingi zinazosababishwa na mahema. Tukiangalia kuna mahema yanayoleta mauti katika uchumi. Ukiangalia walio wengi wanafanya kazi mchana na usiku, wanapambana ili waweze kuinuka kiuchumi. Lakini ukiangalia kupambana kwao kumekuwa hakuna mafanikio kwa sababu yapo mahema ya mauti katika malango zao. Wanapopambana ili wafikie kiwango fulani cha uchumi, yale mahema ya mauti yanakuwa yanainuka, yanafanya kazi kwa kasi, yanaleta mambo tofauti tofauti.